Pamoja na kuongeza tija, utaratibu wa kuchakata na utaalamu, tuna kazi kubwa ya kupeleka vile vile, na huu utafanywa na maafisa ugani, bodi ya kahawa, vyama vya ushirika. Kwa mfano, tulizoea ukivuna kahawa, sisi wengine huko Arabica, unazungusha pale nyumbani mwenyewe, unaosha, unaondoa nani ile sukari sukari kidogo, unaanika. Sasa zile namna process tunazotumia sasa hivi hazitupi grade nzuri kama wataalamu walivyotuambia kwamba unafanya hivyo, wakati mwingine unaanika kwenye gunia, unaanika kwenye vumbi, wakati mwingine gunia hilo lilishaweka vitunguu labda, kahawa yenyewe inakuja inakuwa na. Lakini endapo tutaongeza namna bora ya kusimamia mchakato wa kahawa baada ya kuvuna, ikiwa ni pamoja na kuanzisha hizi centers kwa ajili ya kuchakata na kuhakikisha kwamba tunazianika vizuri, zinakuwa na grade nzuri, tuna nafasi ya kuzipa branding, kuzitangaza kama premium coffee. Na nimeambiwa sasa hivi utakuta kilo moja ya kahawa dola ngapi? Dola 4. Dola 4. Huku kilo moja dola 4. Hapo Karatu kwa kubrand na kuvuna vizuri, kilo moja dola ngapi? Dola 20. Kwa hiyo kuna swala la kuongeza uzalishaji, lakini kuna swala la kuongeza ubora na brandi na kupata fedha zaidi. Kwa hiyo inahitaji kazi kubwa sana, ni kazi kubwa kweli kweli. Lakini nilichofurahi, mabenki, financial institutions zilizoko hapa zimeonyesha utayari wao wa kufanya kazi na wakulima na serikali kuhakikisha kwamba kweli tunaanza hiyo safari ya kwenda kuongeza ubora wa kahawa. Najua Cafe Africa, nimemuona mwakilishi wao mmoja hapa, walituandikia barua wizarani kwamba wanataka kuongeza nguvu upande huu vile vile kama wanavyofanya nyanda za juu kusini, na tumewakubalia waje tushirikiane nao tuhakikishe kwamba tunajenga mfumo ambao sio kwamba tunaongeza kilimo cha kahawa tu, tunaifanya kahawa inayotoka huku iwe ni premium, iwe na bei kubwa kuliko bei ambayo tunaipata hapa, ili mkulima asikate tamaa. Kwa kama anavyosema watu wanadhani sasa hivi ni kung'oa kahawa otesha nyanya. Kwa uchumi ulivyo sasa hivi inaleta mantiki, lakini tunaweza tukabadilisha kidogo tu kwa kuhakikisha kwamba tunawapa utaalamu wa kuchakata mzuri zaidi, tunafanya kahawa inakuwa premium, tunaongeza tija. Bei ya kahawa ikirudi kama premium, kama Karatu ni dola ngapi? Dola 20. Basi hapana shaka kabisa kwamba mkulima ataona kwamba kahawa ni zao ambalo atapenda kulifanya kwa uchaguzi wake mwenyewe. Na naamini kwamba tukifanya hivyo tunaweza tena kurudisha ule utukufu wa kahawa katika yale maeneo ambayo sasa hivi watu wameanza kuchoka, wanadhani ni bora kung'oa kahawa waoteshe maparachichi. Lakini pamoja na kuongeza tija, utaratibu wa kuchakata na utaalamu, tuna kazi kubwa ya kupeleka vile vile, na huu utafanywa na maafisa ugani, bodi ya kahawa, vyama vya ushirika. Kwa mfano, tulizoea ukivuna kahawa, sisi wengine huko Arabica, unazungusha pale nyumbani mwenyewe, unaosha, unaondoa nani ile sukari sukari kidogo, unaanika. Sasa zile namna process tunazotumia sasa hivi hazitupi grade nzuri kama wataalamu walivyotuambia kwamba unafanya hivyo, wakati mwingine unaanika kwenye gunia, unaanika kwenye vumbi, wakati mwingine gunia hilo lilishaweka vitunguu labda, kahawa yenyewe inakuja inakuwa na. Lakini endapo tutaongeza namna bora ya kusimamia mchakato wa kahawa baada ya kuvuna, ikiwa ni pamoja na kuanzisha hizi centers kwa ajili ya kuchakata na kuhakikisha kwamba tunazianika vizuri, zinakuwa na grade nzuri, tuna nafasi ya kuzipa branding, kuzitangaza kama premium coffee. Na nimeambiwa sasa hivi utakuta kilo moja ya kahawa dola ngapi? Dola 4. Dola 4. Huku kilo moja dola 4. Hapo Karatu kwa kubrand na kuvuna vizuri, kilo moja dola ngapi? Dola 20. Kwa hiyo kuna swala la kuongeza uzalishaji, lakini kuna swala la kuongeza ubora na brandi na kupata fedha zaidi.
Tuna hali mpya ya ukulima wa kahawa. Nilikuwa nasoma ripoti ya bodi kuhusu uzalishaji wa kahawa. Hatujazalisha kufikia hizo tani malengo makubwa tuliyojiwekea, lakini ile rate ya kukua ka ukuaji kanaonekana kwamba tunakuwa taratibu kuelekea lengo kubwa la tani 500 tuliyojiwekea. Uzalishaji wa mwaka jana unatia moyo na manunuzi ya mwaka jana ni makubwa kuliko ya mwaka 2020. Tujipongeze wadau.
Mtoto anapotembea usipompa moyo, anapoanza kutambaa ukamwambia we uwezi, anakwama. Tujipongeze kwa kadogo tunakokafanya. Wadau hoye! Vyama vya ushirika hoye! Tunaona vyama vya ushirika vikiongeza nguvu. Tulipoanza bodi kulikuwepo na mambo mengi tukiongea kuhusu vyama vya ushirika. Tunafarijika tunaposikia vyama vya ushirika vinaanza kuuza nje vyenyewe, vinapambana na ushindani na wamewaingia wadau wanaowashindanisha. Sisi bodi tunasema hatutamlinda mtu yoyote kwa sababu ya uzembe. Tutawalinda vyama vya ushirika endapo wanapambana kushindana kumkomboa mkulima na kuuza kahawa yetu nje. Tutambeba mtu yoyote na kumpenda anayemsaidia mnyororo wa thamani kuweza kuuza hiyo kahawa ili mkulima na yeye aweze kufaidika. Ndugu mgeni rasmi, ushindani ni mkubwa, unaanza kuongezeka kwenye kahawa na tunasema tunaukaribisha ushindani. Mtu yoyote ambaye anajua anaweza kuona mahali pa kupeleka kahawa yetu, tunakukaribisha. Hatuna lengo la kuua vyama vya ushirika, tuna lengo la kukuza vyama vya ushirika ambavyo vinajiboresha, vinaweza kusaidia kusawazisha matatizo ya utawala, governance of value chain. Waondoe haya matatizo wanayoweza kuwafanyia wakulima ili wakulima wafaidi na jasho lao, na kila aliyeko kwenye mnyororo wa thamani aweze kuuza ili na mkulima afaidi.